We are back. Guess what? Jessy Junction is back right here on this channel. And make sure you subscribe, like, comment, and tell me the guest that you want to see on the next show. And let me tell you, I'm so excited. Hata mimi nilikuwa nimewamiss mbaya. And of course, thank you for all my viewers wale wanatuwatch from all over the world. Thank you so, so much. And thank you also for asking me to bring back this show, Jessy Junction. Yes, I heard you. And we are back. Watu wangu wa UK, US, Australia, Europe, kila mahali, Dubai, Qatar, watu wa Middle East, Lebanon. Thank you so much. Nawapenda sana. I've gotten your messages and especially watu wa Australia, Perth, juu huko ndio nilikuwa juzi. Na South Africa, Pretoria, Johannesburg, Sandton City. Thank you. Nimewasikia. We are back. Subscribe, like, and tell me the guest you want to see next. Sasa, because of that, nimewasikia juu mlikuwa mnataka kuona aka kamrembo, kadem kazuri, kadem Kenya kananga mambo, kako na sauti nzito, kana nguruma kama kasimba, lakini kanatoshana kama kapaka. She's so beautiful. I know you absolutely love this girl. Radio presenter, TV presenter, the most sought after female MC in the country. Kana ando mob sana siku hizi. Ladies and gentlemen, AZEEZAH Hashim.
Boo, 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 boo. Yeah, guys. Ndo tumefika, ndo tumeland tu.
Hey! Si uko na mafans?
Eh? Guy, for real.
Uko na watu.
Unajua bado siamini.
Ati Jessy ukirudisha hiyo show, oh, tulete AZEEZAH.
Walai.
AZEEZAH. What have you done to people?
Walai. Walai.
What are you saying?
Mtafanya nilie.
AZEEZAH.
I swear to God.
Ni nini umefanyia watu?
Eh?
Baini, I can see, I can see.
Ni God mazee.
Hey.
Lakini mbona ukamatch kama mimi?
No, sikumad.
No, why you wearing green like me?
No.
Natoka hapa nje watu waanze kuuliza maswali na mimi nasema watu wanioe.
Kusema mmetoka nyumba moja.
Eh.
Mnawezaje toka nyumba moja mkikaa hivi? Eh?
Ah.
Come on, lakini you looking cutesy.
Ni God mazee, very mindful.
Very mindful.
You see how I came? Not doing much, my sunglasses on the side. Very mindful, very demure, very thoughtful. Yes, not doing so much.
Very cutesy.
Very cutesy. See how I did my hair? Very mindful, very cutesy.
Yeah. Yeah.
Kuna mambo mengi.
Not too much.
Yeah. We don't do the most.
Now I see why watu wanakupenda.
Walai.
Ni hivi cutesy cutesy.
Ah, ni God mazee.
Alafu watu walikuwa wanadhani wewe ni dem mkubwa like AZEEZAH because of the voice.
Yeah. I swear. I swear. Hata mpaka sahii unajua angle za TV na angle za simu, unaambia mtu arecord kuanzia huku ndo ukae mrefu anapatia, you know? Yeah.
Unakutananga na watu wanakuambia guy we ni kadogo.
Kai, kumbe wewe ni kadogo. Yeah.
And how does it make you feel?
Eh?
Like I should be bigger?
Yeah, sasa si ndo mimi, sasa ni pick it up with God. There's nothing I can do. But I'm in a very grateful space.
So ukigrow umekuanga kadogo tu hivi.
Always. Na ujue budangu na madhangu wote ni wakubwa kunishinda. Sasa unashangaa nilikuwa nafaa kuwa na kale ka balance ka katikati.
So unadhani unaweza kuwa mkubwa kuliko budako na madhako?
Si huyu uko huko. No, as in ningekuwa in the middle.
Come on.
Buda ni mrefu, madha ni curvaceous, lakini mimi ha chakula yote lakini sijui inakoenda. I swear to God.
Budako na madhako wanaishingi Nairobi?
Yes.
Wapi?
Sini wase wa Eastlando. Nime grow up Calif, but sahii wako maeneo tu.
Kalif hii moja ya Eastleigh.
Yeah.
Ile akina Jua Kali, Nonini, Clemo
Kina Nonini, mimi nilikuwa naepa madrasa kwenda kuona music video. Kina Nonini wakishoot.
wakishoot.
Nonini alikuwa anaishi nyuma ya madrasa yetu, akikaa hapo ngazini wakishoot music video zao. We used to get into so much trouble.
Kuwaangalia.
Yeah, kwenda kuangalia music video while you should be focused, wachane na mambo ya dunia.
Na sasa kuna time nilikuwa naona kina Jua Kali, Nonini wanashoot hizo video, alafu huko nyuma kuna watoto.
Yes. Si ndo sisi ndo hao?
Hawa watoto ni nyinyi.
That was I in my broke girl era. Yeah.
You said broke girl era.
Girl era. Yeah.
What?
Yeah.
Calif to this AZEEZAH Hashim.
Yes. Yes. Demu wa Calif anazoza mbaya, si ati nini. Godha mgodhe.
Mbona umeongeza base?
Eh? Asa unajua sasa ni udemu wa Calif, alafu sasa kuna ule ako very cutesy, very demure, ili ya kuongelesha boyfriend ukitaka pesa una. Yes. Lakini ukiwa huku nje, godha mgodhe.
Eh? Ebu assume umesema ukiongelesha boys ana kuna ile sauti ya boys alafu kuna hii ya nje.
Eh. Yes. Yes. Yeah.
Ebu assume mimi tu ni boys huku nje, uniongelesha na hiyo sauti ya huko nje.
Eh?
AZEEZAH ni aje?
Eh? Sa we ni boys boys ama we ni eh?
Mimi ni boys tu, boys tu, si chali sasa.
Ah, sa cheki nilikuwa na kushow, tulikuwa tumekam, alafu nilikuwa naongea na huo msee bombo mbaya.
Chana stori zake. Walai bilai. Si ati nini?
Unanishtua. Ya sauti inatisha.
Hapana.
Hiyo bass. Ebu na assume mimi ni chali sasa.
Hapana. Yes.
Sasa uongee yenye unaongelesha boys.
Na sasa umenipigia good morning. Aya, fanya kama good morning.
Tititi. Hey AZEEZAH.
Hi babe, how are you? Umeamka vizuri? Na umekula? Okay, all the best at work. Love you.
Guy.
Very cutesy.
Ni mkora Nairobi.
No, hapo nataka kuniambia pesa zitatoboka.
So hii sauti yako of course itatoka ukisema "Hi, hi babe," of course ndo itatoka.
Zitatoka. Yeah. Yes. Yes.
So hii sauti yako hii yenye uko nayo hii yako umekuwa nayo ukiwa mtoi, ama kuna point ulifika ika break, like ukakuwa na bass kama maboys, eh?
Yes. Yeah.
When boys are growing, of course they have soprano. Wakifika 13 14 unaamkanga unajipata uko na bass and you don't know ili break when, but it just comes.
Yeah.
Yako ilikuwa happen ya hivyo?
Yangu imekuwaga hivyo always, but ni kitu yenye nilikuwaga na avoid sana. Growing up, I've always been like a natural leader, where in everything that I do, mimi wale you've been a prefect your whole life, wendo head girl, wendo school captain, wendo in control. So I think God knew the kind of personality he endowed in me, na akaweka pia sauti ya kuongeza. Yeah. All my life nimekuwa hivi. I remember nilikuwaga najaribu kufake mpaka kale kanani kama ka usichana. Yeah, auntie yangu akiniambiaga, "We ongea tu na hiyo base yako."
Kasichana.
I used to feel so bad about it. Like when I feel kama mimi si kama dem mwingine. And then growing up nilikuwa tomboy mbaya. Nilikuwa nacheza futa, kutembea nilikuwa natembea hivi.
Kama boys.
We, makeup imekuja juzi juzi. I swear nilikuwa boys mbaya.
Na base yako kuna watu walikuwa na kumistake na ka mvulana, ka kijana.
Yeah. No, sasa kamwili ukisikia sauti, yes, because nilikuwa nacheza na boys always.
Ehe.
Nikicheza futa, I never used to play futa with the ladies. Nilikuwa nacheza na maboy, wewe ndo dem peke yako. Sasa hiyo umevaa trouser ya white, hijab ya white, ikirudi nyumbani ni brown, nimekosana na mamangu, bag iko na huko, driver anakutafuta. Yani I was always an energetic child whereby nilikuwa napenda tu kuenjoy life. I wasn't so loud, but I was authoritative.
Obviously watu wakiwa na base hawakuangi loud sana.
Yeah. Ina kuintroduce tu, yani tu. So all through toka nikuwe mtoi mpaka nifike high school, my voice has always been like that. Though nikiwa high school nilikuwa natumia ku command respect kwa sababu watu wanioni na wewe ni school captain. So nilikuwa, "Form ones, clear the corridor." Unaona watu wamekimbia, hawaoni ni nani, lakini kila mtu ameclear because even the form ones are taller than you. Yeah.
Ati form one.
Yeah, nilikuwa natumia kubully watu wa clear.
Sasa hiyo umejificha hawakuoni.
Si nimejificha, hawanioni hata watake aje. Watu wametoka kwa dining hall.
Wanasikia tu kisauti.
So it's a whole mob of people.
Ehe.
So unapiga story nini nini and then all of a sudden, "Form ones, clear the corridor," kila mtu nduki. So ilikuwa inanisaidia at some point. Lakini funkies, yo, acha tu.
Form ones, clear the corridor. Tokeni hapo. Alafu akitana, nani anaongea? Oh, ah, nyaka.
Hakuna.
Ah. So ukiwa mtoisi ulikuwa unatisha hata wazazi sana ukilia. Uko mdogo, mtoto mdogo umezaliwa, umewekwa kwa bedroom yako kwa baby cot.
Ai, hapana. So unadai kuniongelesha na caps lock?
Eh? Alafu ukilia hata budako hajui ni kama ni mtoi analia.
Unadai kuniongelesha na caps lock kama?
Saa 8 ati mtoto amewekelewa alale, baadaye wasikia unasikia
Bala si must. Hapana. Unajua nikicheka natokaga machozi na leo nimepaka makeup, sitaki kunani. Unaweza cut hapa, editor. Niingie huku nifute kidogo.
Hauko unashtua wazazi ukilia? Eh? Hauko unashtua wazazi na base?
Hapana. Hapana.
Budako hakufikiria, "Damn, it's a girl. Oh my God. How?"
I think mi nimekuaga.
Juu vile mtoto uzaliwa anagongwa na daktari nalia.
Yeah.
So ameona, it's a baby girl.
Hapana.
Ta.
Cheni wa show. Bana, sijakuja hapa kukosewa heshima. Mimi si ni watu wazima.
Si heshima.
Si ni watu wakubwa.
No, mi nasikia nikaa naongea na boys mwenzangu.
Eh? Lakini si tunaongeanga tu ka boys.
Did you know hii sauti yako hiyo yenye ulikuwa unahepa ukiwa mtoto, hiyo bass yenye ukiwa mtoto ulikuwa unalia hey, hey, yenye ya form ones, get out of the Ah, yenye ulikuwa unatishia nayo maboys.
Yeah.
Did you ever imagine that that voice will one day Be the gift yenye itakupropel to the highest level of your career mahali uko sahi?
Never. I used to hate it because when you dem, unajua, when you have your girl group, you want to be like all the other chicks. Number one, I'm already an odd one out because I'm such a tomboy. Like naturally, na operate tu ki mwanaume mwanaume tu. Ni twende twende kabisa. Like throughout my whole life, I've always been like that. Whereby I think nilibeba character ya buda sana. Sikuwa msoft. Like nikisema nimesema and that's just basically it. So unapata you're already like that, so you're not too feminine. Mademu wakiimba, wakiandika lyrics nini nini kwa song kwenda kuimba, mi sina sauti ya kuimba.
So ulikuwa unadu?
Mtanipatia sauti ya mtaniekea verse ya Tupac kama mtanipatia nini?
Unapewa za kurap?
Eh? I can't sing like other chicks. So but you're already the odd one out. So it used to mess up my confidence yani ile sana because people used to point it out. But deep down walimu walikuwa wanataka sana nisome. Like you see the person who'd always read in class. So they used to make me read a lot, but I never used to understand it. But now nikiangalia back in introspect, naona okay, maybe they used to see something in me. But mimi kuiona in myself, kiukweli, not at all.
So when did you realize, by the way, hii voice yangu, yes, inanifanya nikuwe na low self esteem, lakini sasa nataka kuitumia, sasa nataka kuido?
Yes.
At what point do you ukajiambia, you know what, hii voice ndio nitatumia, ama hujai realize mpaka leo?
No, as an adult. Sasa ile niliingia Ebru. Kwanza ngoja hata nikuchezee audition yangu ya kwanza ya radio ya Capital One. Niliapplyingi radio, nilikuwa najaribu kusound ka dem. Up until niingie Ebru ndo nikaanza kunani, nikaanza kutaka ku embrace sauti yangu.
So ulikuwa unajaribu kusound kama msichana hapo?
Yeah, this was my first audition ever ya radio. Kwani sina bundles, guys? Let me forward it a bit.
With your girl, the shortest and the realest in the game, AZEEZAH Wanjiru.
No, usicheke.
Talking about trending topics, ding ding, Khloe Kardashian actually comes out for the first time in public after news of her expecting her first child had been making rounds.
Natoka hapa kaa koo inawasha. Koo ilikuwa inauma because you're forcing the voice. Yani nilikuwa najaribu kuongea kaa dem because madem wote wa media walikuwa na sound, nice cutesy voices. Alafu mimi huyo, yeah, mimi huyo tunapelekana na Jeff Koinange.
Yes, very demure.
Ah, Mungu wangu. I used to feel so, but sasa yeah.
Ati good morning and welcome, I'm AZEEZAH Hashim. I'm AZEEZAH Wanjiru Hashim.
Ah, nilikuwa nataka niwe good morning and welcome to, like, yeah.
So bado ilikuwaga imekuleta uko na low self esteem until when ukaenda Ebru.
Completely. Yes.
When you went to Ebru, did you look for a job ama walikutafuta ama what happened ndio ukajipata Ebru TV?
I think the only job yenye nimetafuta ni ya Citizen. Hizi zingine zote ni mimi natafutanga. Na call na nini. So at Ebru kulikuwa na hiyo audition where they were looking for hosts wa show yenye iko na 8 hosts. People who showed up, I remember hata ilikuwa na trend at the time, over 700 people walikuwa wame show up. Waliweka audition at 9 a.m. Mimi I was there by 5 a.m. and I was the 8th person kufika. So kufika pale tuka audition nini nini, ended up getting the job.
No, did they commend you about the voice?
Not really. No, that's not where it came about. Nikafanya the show. First episode, second episode, and then now the bosses got to feel like, udem sauti yake kidogo is very different. So wakanipeleka nianze kufanya screen test ya news. Never seen a teleprompter in my life. First time there. University of Nairobi, thank you, very important. Yeah, so kufika pale, tuko na teleprompter, tukafanya nini nini, and out of that immediately I was given a call to come. So I was put into a political show. Na kisa na sababu ya kuweka kwa show ya politics ni juu sauti yako inaweza grill wanasiasa. So I was like, okay, what is it about this voice that you're talking about? So now you remember all the compliments and ulikuwaga unafutilia mbali and you're like, okay, so this is something I could maximize on. So hapo ndo una go ahead kufanya news, kisa na sababu sauti yako. Hosting a political show, kisa na sababu sauti yako. I'd applied for NRG for 3 years, never got in. Now my fourth year, ndo kuapply, and now naturally as myself and not trying to fake that ka girlish voice, ndo now I got to host a breakfast show.
So no, before NRG now. So Ebru hapo ndio ulidiscover this voice is actually golden.
Yes. Yes. Yes.
You didn't know.
Yeah.
Oh.
Okay, I never used to like it. So hata mtu akikucompliment unaona sasa wanaona nini? Yeah.
So ukiwa Ibru ukadiscover e voice ndio ile kitu nataka.
Yeah. Yes.
But nimesikia hapo umemention Nairobi University.
Yes.
Kwani ulienda Nairobi University?
Nilienda lakini kumaliza is where. No, but for my mom, I will finish, I will wear that gown, but I feel like si degree tu nivae gown because hainisaidii maishani ya journalism.
That's where you draw the line. Finish what? Degree gani? Oh, unataka kwenda kufanya journalism.
No, nimefanya journalism, I just dropped out. Okay, I just stopped showing up.
AZEEZAH. Wewe ukiwa high school ulipita, niliona mahali ati ulipata A.
I was always an A student my entire life. I was always number 1, 2, 3 from
Which school is that? Ndio ni confirm.
Visa Oshwal, Kenya High School.
Ulienda Kenya High?
Yes.
Hey.
Yeah, the Kenya High School.
Wewe.
Yeah.
Enyewe ungekosaje kupata A? So you got an A from Kenya High.
Yes.
I'm sure maybe zote zilikuwa A.
Yes. No, no si zote.
Zote, nyinyi wote mlipata A.
No, hiyo mwaka ilikuwa the first year.
Kenya High, come on.
Yeah, but we had A's na A minuses.
Kenya High, nani apitangi akiwa Kenya High?
Yeah.
Are there people who fail in Kenya High?
Okay, ukifail hiyo sasa ni wewe unajitakia.
So tuseme class yenu kila mtu alikuwa na A.
Most people, yes.
Most people. So haukupita ni shule.
Yes. Mm? No, nilipita in comparison to everybody else in the country. I've always been an intelligent girl.
No, ni Kenya High.
But would I be in Kenya High if I wasn't intelligent? Thank you.
Okay, so ulipata A Kenya High vile mlipata.
Yes. Yes. Yes.
Principal ndiye anajua. Alafu ukaenda Nairobi University?
Well, unajua tulikuwa tunaamka saa ngapi? Unajua tulikuwa tuna trans night just to nani the work that we put in. Hii work ethic yenye uko nayo sahii, we labda watu wa Alliance, si sisi.
No, tell me about that. Work ethics yenye uko nayo sahi ulitoa Kenya High.
Eh? Any person or any alumni of Kenya High School will succeed in anything that they do because of the work ethic that is unapatiwa.
Ni nini hiyo exactly?
You find you Kenya High is a school yenye inakufanya uwe a whole 360 female, whereby in the way that you conduct yourself from everything, work ethic, I'm not just talking about the academic aspects, from how you ukiamka asubuhi, how you make your bed, everything is to the nitty-gritty, your hospital corner, to make sure it's precise, how you wear your skirt, how you sit, how you use your fork and knife, how you conduct yourself, how you articulate your statements, your confidence, kila kitu.
In high school.
Yes. The first 2 weeks za kuingia ni za kutumia fork and knife, za kutembea like a lady, za kukaa like a lady, not putting your hands kwenye meza, kaa chini, stand up.
What? So this is Kenya High. Na watu wengine.
Yeah, without Kenya High, bado ungekuwa bazenga. Ungekuwa ya, guys.
So hii ni Pangani Girls.
Eh? Ah, mi sijasema.
Kenya High. Sisi unajua tulikuwa tunasoma gani? Tukiwa hey, cheering squad. Tulikuwa tunafunzwa huko kwenda kuimba mambo mengine.
Yeah.
Watu wakienda music festivals, we used to even be hired by neighboring schools. Twende tukachie. You see now tuko Meru sisi wote, and then a school neighboring may win kwenda provincials.
Yeah.
We would be hired by that school tuwapeleke provincials kama cheering squad.
Ndo mkachia. What time were you in class?
Sasa si hapo ndio tofauti ya A yangu na yako. Hapo ndio sasa nimeona, hapo ndio nilimiss A. Mimi I was an A student, lakini nilimiss. Niliona lakini kuipata.
Unajua siku hizi watu wa identify as different things. So are you identifying as an A student or
Yeah. Me, I identify as an A student.
that clarification was important?
Hata whatever I got, the grade I got, I identify it as an A.
Yeah. Yeah. You've rejected your grade.
I have rejected it and I have accepted that I am an A student, just like you.
Got it. F for apple or
No, A for amen. Like it is well. It is well.
my lord.
Amen.
I wonder.
It is well.
I wonder.
Now let me tell you, hata mimi nilikuwa nataka kwenda Nairobi University. However, nilienda. Nilikuwa naenda, napitia hapo kama naenda auditions KBC. So I went through Nairobi University. Si kuna moja pande hii ni administration, pande hii ingine ni inaitwa aje? Hii ya civil engineering block.
Yeah.
So I used to go through Nairobi University.
Ulipitia katikati.
Naenda KBC.
Got it. Bora ulifika.
Nilifika KBC.
Yeah.
Sasa wewe ulienda na A yako, usome hizo zote, kutuck in, Bed yako vizuri, kukaa, posh.
Yeah. Yeah.
Ukaenda kusoma journalism.
I wasn't supposed to do journalism.
Why not like what?
I wasn't called for journalism. Journalism was a final option.
What were you called to do?
Number one, what I wanted to do, mimi kama AZEEZAH Hashim, I wanted to be a pilot. But what I was called for or applied for was medicine to impress my dad, which I did qualify for.
Medicine.
Yes, yes.
Medicine with your A.
I qualified for that, but mimi nilikuwaga nataka kufanya aviation.
So journalism.
Nikuwe pilot, yes.
Oh, aviation, ukwe pilot.
Yes, because I loved math, I loved physics, and honestly, I just wanted to fly. Alafu juu nilikuwa short, I knew qualifications za international, at least nikiwa 5'2", I could fly certain planes. But in Kenya, not really at the time. So I got the grades and everything. I remember I applied to Emirates Aviation University. I got in. I was supposed to do the foundation program, but then my dad at the time was caught in politics. So the money went to siasa, campaigns and everything.
Campaigns.
And my dream to become a pilot didn't really happen. So niko hapa nime apply medicine for my dad to impress him because kuna ile pride unaona budako ako nayo ama the light that inakuwa kwa sura yake akijua, oh, my daughter, my daughter. Like, I was always the pride of my dad.
Is a doctor.
Yeah, so that was part of impressing him, but deep down siwezi hata angalia kidonda ya mtu mimi.
Juu ya VV.
Ntalia tu na wewe, like sasa do like akipole. That's it. It's a calling and I did not receive the call. Maybe they didn't get my number.
Hata ni bahati kuifanya.
Yeah, say
Ni bahati kufanya medicine because imagine you'd have been Dr. AZEEZAH.
Yeah.
We would all be falling sick every day.
Eh, my lord. Maybe ningekuwa nimeattract a better man in my life. Now I can't attract nothing.
He would probably have been a sick man because you would have been a doctor.
Ah, eh. Hapana. No, ukisema hivyo. Hapana.
Ndio umtreat vizuri.
Ah. Eh, we.
But anyway, so you didn't become a doctor and you don't even have a calling to be a doctor and you didn't do aviation, but you wanted it.
Yes. And I didn't do aviation. Yes. So I didn't know. Yes.
But then later on you decided
So si mi nilidecide. At the moment nilikuwa hustler, nilitoka tu high school hivi kama nimeanza job.
ni pesa.
Like, I immediately had a job. Didn't do driving, didn't do hizo computer ni nini, because ukitoka Kenya High you used to be given a certain exam, then whatever it is certification unapata ya computer that people do after high school, you could get because you've done computer studies. So nimetoka high school, mi nikaingia straight jobo because I was always, mi ni hustler mbaya, si hustler yenye unadhania, yeah, but I always had a hustling spirit. Mi ni demu wa mtaani, so you want to make it.
So ulifanya job gani ulikuwa na hustle?
So immediately nilikuwa nafanya, I was an online marketing agent, Strathmore, for a certain travel and tours company. They came to our school, then unajua kierere nini nini everything. Umemaliza tu shule hivi kama upata job. Walikuwa wanatulipa 10K, me I was balling out of control. Tulikuwa tunaingia kwa mat, mimi na beshte yangu alikuwa anaitwa Chandra. Tunawapatia, unajua ulikuwa unapatiwa 10,000 cash. You're living at your parents' place, you're being given transport, everything is well catered for. So hii 10,000 yako ni ya kuendaga tu kuangalia ma restaurants za Nairobi utakula nini na kuinvest kwa biashara zenye hazi make sense.
And 10,000 on top.
So yeah, tuko tunafika kwa matatu, unapeana 1000, unaambia yeah, wawili. Alafu ile change ya thao. So yeah.
Ndio uambiane.
Yes.
Uko kwa matu na make sure kila mtu amejua.
Yes, umetoa clean thao.
Yeah. Na sasa hiyo uko na base. Sasa hiyo uko na base.
Yeah. Yeah.
Unaitishaje change yako?
Wawili bro. Ah, we bro, alafu ile change ya thao. Yeah, it is mine with 1,000 bob. It was a big deal at then. So the long story short, hiyo period yote quit my job, but then nikimaliza hivi I did not know what I wanted to do. Like mi si wale wasee yenye ati ever since I was a child, me I wanted to be a journalist, I wanted to be. Mungu wangu mimi mambo yangu ni mengi.
Then ukaenda ukajiambia.
But mama yangu akaniambia, "Why don't you try journalism?" But I thought she was crazy because mbona nijaribu journalism and I got an A, nitaambia watu wa Kenya High nini na nilikuwa nime apply Emirates Aviation University nikiwa na wao.
Na ulikuwa ushawaambia.
Wanajua naweza fanya aviation. Hiyo January unarudi shule ukiwa umevaa vizuri, unaambia, "Yeah, so I'm going to be a pilot.
Eh?
I'm going to Emirates." Kumbe unaenda University of Nairobi kufanya journalism. Pumbavu. Yo.
Mpaka wanakuambia, what a waste of an A.
Like, are you mad? Are you mad? But then my mom was like, "I see a lot in you. Just give it a try."
Ikikataa ni sawa. So nikaenda kupata interfaculty transfer. They couldn't give me an interfaculty transfer because unatokaje course ya maana kwenda unataka kufanya journalism?
Course ya maana unaenda.
Can you at least attend?
Now that time, I'm sure people didn't think journalism is such a wonderful career.
Yes. Mpaka sahii they don't take it as seriously and it's quite unfortunate.
They don't take it serious.
So unapata umeenda unazungushwa ni nini, watu washa report uni, mi bado sija report na naenda kufanya hii course yenyewe I don't even know if I wanted to do, but I had inspiration ya different people that I used to look up to, watu kama Caroline Mutoko, watu kama Bonang Matheba that I really, really used to like and emulate. Nikiwa mdogo babangu alikuwa ananiambia, "Hebu ongea kama Caroline Mutoko tukusikie," lakini it's never haikuwa imehit kwa akili that that's something I wanted to do. So yes.
So your parents saw you as a journalist, but you never saw yourself like that.
Yes, but I never saw myself because I knew as an academic, I had to take a serious course and a serious career. So this wasn't a serious career. So I went, nikafanya journalism parallel, madhe ndo alikuwa ananilipia because we couldn't tell my dad that nafanya journalism.
Juu yeye anangoja medicine.
Medicine ama law ikienda sana. So tukamwambia niko UoN nafanya law. Mi na madhe ndo tunajua nafanya journalism.
Journalism.
Yeah. Alipogundua alifurahi.
Huh?
No, as in I'm being sarcastic. Like yeah, alipendezwa. Alifurahia sana.
Alifanyaje tena?
Ah, babangu alikatch. Juu mi ndo roho ya babangu. So unajua ile fear ya mzazi, is she really doing the right thing? But I'm glad that my mom saw something in me that I couldn't see in myself, because if she didn't, I wouldn't be where I am right now. Yes.
And so your dad did not support you doing journalism at the beginning.
At the beginning, yes. Yes.
Ulimconvince aje ndiye akakuja kukubali?
Nilimconvince ile siku ananiona nafanya news Ebru. Because before that battle, I wasn't being serious.
What?
Because the thing is, I've told you me, I have a hustling spirit. So I took the longer route. Me, this is my 7th year in media. I'm 25. I've been doing this since I was 18. So the first 3 years ilikuwa za kutafuta tu opportunity.
Wait a minute. 25.
Yeah.
And you've done for 7 years.
Yes. Ever since I was 18.
Is it luck or hard work?
It's a lot of hard work.
Seven, few years like that. And then at 25, look at you.
Come on, siku hizi watu wana trend tu na 1 year, 2 years. As a matter of fact, I feel, yeah.
There's a difference between trending, AZEEZAH, and establishing a brand yenye imekuweka hapo.
Yeah.
There's a difference between you and someone who trends for a week and anakuwa popular and you who has built pole pole.
But then, pia kuna ile, Yeah, I usually feel like maybe journey yangu ime take so long because unaona watu wengine uko like, 2 years, 1 year, usha.
What do you mean so long? What do you mean so long? Umeenda Nairobi University, hata hujatamak, umeitwa Ebru.
Ati sijatamak, what do you mean?
Hujatamak?
I was doing parallel classes in the evening. Day in, day out, asubuhi mpaka jioni, nilikuwa natafuta all kinds of jobs.
Yes.
I'd worked in
But how long did it take you to get a job at Ebru?
3 years.
No.
Wallahi al-Azim, I have worked in, I don't know how many online radio stations, online TV stations. I have worked in marketing.
Worked. Worked.
Yes, I have worked in marketing for one of the biggest mobile phone brands in the country.
Within those 3 years.
Yes, I have literally done it all.
So you are not tarmacking, you are working. You had 10, you had 10K per month.
No, see, work for free. After 10K sikuwa nalipwa at all. Nilitoka kwa 10K nikaenda kuanza kusuffer. Unakuwa intern 3 months wanafunga station, ingine 3 months wanafunga station, unakuwa station ingine kufanya radio in the morning, si hajanunua tokens na mnafanya breakfast show. Tokens atanunua saa 2, show ianze saa 2 na umekuwa huko toka 6. Unataka kuniambia hapo sijatamak? Nilikuwa natembea kutoka South B mpaka Carnival na mguu nifike before everybody else. Nimeweka wig kwa bag, nimepaka makeup. Tumeitwa call time, kampuni ya Big Ted, Fomo TV. Tumeitwa call time 7 a.m. Mimi by 6 I'm there so that nikifika mtu asinione nilikuwa natembea, because I didn't have money for fare. And ilikuwa imefikia point my parents, or rather my dad, felt like nilikuwa na feeling kama nime overburden mom, because mom alikuwa na do a lot, and my dad was like, "You need to get serious with your career. Hizi job za bure hazisaidii. Unaachaje job Xiaomi unaenda kufanya shop nani job za bure?" So unatembea mpaka huko kwote ndo host the whole day bila kula chochote, urudi jioni ifike, uhope someone will tell you, "Wacha ni ku drop," because asipo ku drop, you will find a way to ensure kila mtu aende ndo utembee.
Utatembea. You are a strong woman.
Yeah.
And then from Ebru sasa ile ulipata hiyo job after that audition, wakakuencourage with e-voice, fanya political. Ukakuwa a serious news anchor and doing interviews With politicians.
Yes.
At what point then did you transit from this serious person and I interview politicians on Ebru TV to become this queen of radio? Tukakuona na mashades na ma style deadly deadly.
Yeah.
Ndio huyo wewe. Welcome, my name is AZEEZAH Hashim. This is NRG Radio. What point then? Hiyo break ilikuwaje? Did they look for you?
Yeah.
Did you look for them? Did you jump ship? What happened? And then your transition all of a sudden from news to radio, because people transit from radio to news.
Yes.
We've had examples of very many people that have just gotten from radio to TV, but you left TV, serious news, ukaenda radio, ukaenda, in fact, uka zhup into entertainment, ukafika, watu wakujua NRG Radio.
Go to radio. Yeah. Yeah.
How was that transition? How did you do it?
So for me, I felt like I was so good as a news anchor. I was absolutely great as a political host, but it's never gave me satisfaction at all. You just come, do the same things, and unarudi tu nyumbani. So everyone else is happy other than yourself. So I used to derive a lot of happiness from entertainment. But then I needed a door in, like ulikuwa unahitaji tu kuingia. Mi venye nitaingia, it doesn't matter. So it was just an entry point for me to do news, to nini, as long as I'm on TV. And I made sure, yes, I made sure that najua kila kitu venye TV ina operate.
But you are not happy.
I used to direct, I used to produce, I used to host two shows, bado nafanya hiyo chit chat, bado nafanya the political show, a lifestyle show, anchor news.
Yeah.
Nikitoka ku anchor news naenda kuwa reporter, enda uka collect stories za ma nani nurses, sijui ma whatever, sijui nani anapeana presa ya nini. So I made sure every opportunity I got my hands on, I wanted to become the best. Like hakuna penye unaweza nirusha nikose kujua. So from there now, I got the nikaona hiyo opportunity ya energy. I'd already applied for the Energetic MVPs before for 2 years. Then during COVID hakuwa na hiyo audition. Now this was 2021. So technically it was my fourth year but third audition. So nikaamua wacha ni apply last minute, 2 days to the end of the audition. Hizi applications za mwanzo, za pili, I never got in because I wasn't good enough at the time. I had to grow, I had to reestablish myself, and I felt that angle yangu ya news ilinisaidia kuniposition kwenye breakfast show, because not only could you be an entertainer, but when politics came, especially during the election period, I could interview all sorts of politicians on my breakfast show. But sasa Energy nili apply the first time, two kids auditioned for Energetic MVPs. Iangalieni kwa YouTube mcheke. Yeah, I didn't get in. I applied nilifika mpaka top 40, but I didn't make the cut. Second time, nika apply, didn't even make it to the top 100. Then the last time hey!
AZEEZAH Wanjiru, nilijua hiyo mambo ya mlima lazima itatoka.
Wanjiru Kamau! Wow!
Unajifanya mtu wa coast, unajifanya mtu wa coast, kumbe hey.
Kemea pepo! Yeah!
Kumbe ni Wanjiru ati
Walai! Eh.
mlima, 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 mnajificha coast, kumbe ni nyinyi. Hey. Ati AZEEZAH Hashim Wanjiru, ndokiarie Gikuyu basi.
Si yuko na nguvu.
Ah!
Director, hiyo part nikiiona, we wallahi alazim, Mungu wangu.
Ah! Ah, ati wallahi rathim. Nani Mugikuyu? Sema tu Gai. Gai. Sema tu Mwathani.
Unafanya nicheke naharibu makeup. Unajua imechukua how long kutengeneza hii makeup? Naomba futa. Imetoka.
Ah, imetoka.
Haya, nimerudi kwenye, we assume that did not happen.
Ah.
Now let's take it from the top.
AZEEZAH Hashim Wanjiru. Kumbe ni Shiro kutoka hapa Odhero.
By the way, si mpoa. Wallahi billahi.
No. Oh.
Then nimejam.
Hata usiongee hiyo story tena juu bado utang'oa, bado utashrab.
Then nimejam. Then nimejam. No, naweza, guys. Can I try it again?
Hebu jaribu tena,
Eh? Nilikuwa nasema? Tena nimesahau.
bado utashrab.
Wallahi billahi. No, sasa nika apply hiyo ya nani? Ya mwisho. Ndo nikaingia.
Ndio ukapata.
Yeah.
And then ukakuwa superstar on NRG Radio. You became this queen of radio. Don't worry. Sasa nimeacha kuona AZEEZAH Hashim.
Naona Shiro.
Unaharibu brand, unachoma.
Naona Shiro.
Huku watu nje wanachukulianga serious. Saona.
Oh.
Hapana.
No, Agikuyu, Mwekuo. So you became the queen of radio, unstoppable on Energy Radio. And then from there, kidogo kidogo, tukizoea AZEEZAH Hashim on Energy Radio, Energy Breakfast ndio huyo tunakuona TikTok, umepanda, umepanda kidogo kidogo. You are hosting the biggest TV show on a Friday on one of the best TV stations.
The best.
The best.
Let me remind you, almost 3.5 million viewers strong every Friday.
Every Friday, hosted by yours truly, AZEEZAH Hashim.
Yes, the most watched TV entertainment show in the country. Wengine wakisema ni the most watched wa kuoneshe ratings.
Na usemi.
Wala hata mi nina shout, unanisikia? Hata sija shout. Yani hata siongei, pole pole, mdogo mdogo, yani unanielewa?
Mdogo mdogo. Ukakuja ukaihost. Unasikiaje? Unajisikiaje hosting radio?
Nasikia poa bana guys. Sijui ni nini.
Did you ever imagine you'll be there within a very short time?
Never.
Because umeingia tu Energy, then boom, ndio hiyo 10 over 10.
I was at Teen Republic as well before.
Oh yeah, you went to Teen Republic, but you didn't stay.
Yes.
That's why tunaisahau.
Guy, mwadhani.
Ulikaa how long Teen Republic on NTV?
Najua vile huo employer wangu alikuwa mnoma. 2 years.
2 years.
Yeah, 2 years kama tu Energy, 2 years. A great dancer knows when to leave the stage.
When you had a peak, phew, ukiwa NTV, Teen Republic,
Yeah. Yeah. Them never see me coming.
kidogo ndio huyo 10 over 10.
Yeah.
You're doing great on 10 over 10.
Wallahi, I'm so grateful. And I have a great team at 10 over 10.
Do you feel like ulifika tu hivi ama ulikuwa umeplan after every 2 years I'll leave, 2 years I'll leave?
Sikuwa nimeplan, but journey yangu sitaki ichukue so long pia as well. Like I feel like my journey is very strategic, but also it makes sense. Because nikiwa pahali, my presence has been felt and my impact has been felt. I will not leave a place penye impact yangu haijakuwa felt. I had an option of leaving TV before, not for Citizen, but for elsewhere. But nilikuwa na feel bado sijafanya kenye nilikuwa nafai kufanya hapo.
Ukaamua ingoje.
Yes. Because it was only one year on TV.
Do you feel like now hosting 10 over 10 on Citizen TV and a new show on Hot 96 Radio? God damn, these guys, are you lucky or blessed? Umepata tu TV show, big one, alafu kidogo kidogo radio at the same time.
Ni God.
Unafanya radio Hot 96 every day 10 to 1, and then on Friday 10 to 1 also at night. What? Yani, I feel ni kama zimekuja all of a sudden and you're just 25.
Not really. I prayed for them.
At 25 nilikuwa na learn English.
Eh? As a matter of fact, I wish they came younger, nikiwa younger. But then pia nimekuja ku appreciate slow but steady wins the race. Whereby kuna makosa ambazo hutozifanya because of the experience you've built over the years. So kwa mi kwa journey yangu, mtu ambaye ananijua on a personal level, amekuwa ananifuata from zile enzi nikiuzanga makanzu, nikideliveria watu na nduthi, anaona that the journey has really taken a slow but steady race. Even when it comes to how my fan base inaenda ikigrow, it's very slow but steady because I think God has been strategic in making sure that my character is built over time. Yeah.
And now ukaenda ukajaza viatu za one of the best TV host alikuwa pale, Willis Raburu.
Yes. Yes. Yes.
Alikuwa na host 10 over 10. I think when he started, actually, he was one of the pioneers of 10 over 10.
Yes. Yes. He was the pioneer.
He was the pioneer of 10 over 10.
Yes.
And then you came in to fill in shoes of Bazoo, Willis Raburu, Big Man Bazoo.
Yeah. Big man Bazoo. Yes.
Did you feel the pressure of trying to fill into the shoes of Willis Raburu? And did you get the pressure from the team, like the production at Citizen or the people? Did you feel the pressure of filling in kwa hizi viatu za Big Man Bazoo?
The pressure was there, but not to fill in someone else's shoes because kila mtu ana utofauti wake. And for me, I have never wanted to be like anybody else. I've never wanted to compete or fill in or kuchukua nafasi ya mtu mwingine because I believe in myself kama AZEEZAH and I believe in the personality and uniqueness that I bring on the table. So when it comes to the team that I work with, that was the first thing that they tried to integrate ama kukuambia usijaribu at all kuwa kama so and so.
We picked you because of who you are and the personality we think that we need at this point in time for this show. We feel there's a sense of uniqueness unaleta and a sense of relatability for the target audience at the time. So we want you to be exactly that. And they've always given me the freedom, they've always given me the leeway and the support that I need to be exactly that. I've never received any no's from my producer when it comes to the craziest ideas that I come up with. Naambia producer, by that next week, I want us to do the show from Tanzania. Sijui tutaiduaje, lakini mimi nataka kudu. My producer, ah, hiyo ni kali sana.
Anakuambia sawa.
Haya, sasa tuangalie tunaleta nani. I feel the most supported on 10 over 10, and I have seen the impact and the greatness that even Citizen TV as a station iko nayo kwenye maisha yangu. I've been at other radio stations before and TV stations, na kuna ile ukubwa ilikuwa nayo, lakini ukubwa huu ya unaenda mahali and people are crazed over you and you're not a politician, you're not an artist. It is crazy. It is immense. And hata kuingia 10 over 10 yenyewe, mimi that was, haikuanga nani yangu, haikuanga kwa akili yangu.
Haikuwa na
Mimi nilikuwa najua nafanya Teen Republic, mimi nataka kuhost The Trend ya Amina. And Amina alikuwa anajua, and as my big sister, she always mentored me. She always prepared me. But the format of the kind of show that I wanted to do was very different. The first time nikiingia NTV, I told my boss, mi niko hapa Teen Republic for 3 years. Now after 3 years, I'm going to do the Friday time slot here.
The Trend.
The Trend, yes. Na pia Amina was very supportive when it comes to that. One of my biggest, biggest supporters and mentors, by the way.
And now you're doing a show at the same time as Amina.
Yes. Imagine the funny thing is, she actually calls me before the show. Babe, are you okay? Let's kill it today. I saw your outfit. That was fire. Outfit ya leo umeniangusha, lakini next week we have to do better. And her show ends before mine.
What? And your shows are like competing na ratings.
Her show ends before mine, and she sends me a video. Babe, I'm so proud of you. You look so fantastic. Anytime. By that, alikuwa amenitext leo, sikuwa nimerespond. I'm so sorry.
So instead of competing na Amina, you guys are complimenting each other, doing the shows at the same time.
There's nothing for me to compete na yeye. This is a video after, inaitwaje? After show yake imeisha.
Look at how hot you look.
What?
Look at how gorgeous you look, my baby. Oh my God.
So you find there's a lot of positivity when it comes to this journey.
What? So you support each other with Amina.
She supports me a lot more than I do.
Oh, she supports you more.
Yeah.
Wow, that is so good. But I know, I think, if you ask me, I know why maybe 10 over 10 took you to replace Bazoo.
For me, I never knew because wallahi, mi nilikuwa najua, nilikuwa mpaka nimeweka replacement.
I know why. I know why.
10 over 10 Bazoo ameenda. I think wataleta kwa box. I think wanaweza hata pocha Amina. I think hata nikiangalia hivi.
Na najua ulikuwa unaombea Amina sana so that you aende uchukue the trend.
Yes, because I was like, akipata atapata a bigger platform, alafu sasa hii kitu amekuwa na ni mentor for, atanipea sasa.
Guess what? Citizen walikuwa wanatafuta mtu kama Big Man Bazoo. Bazoo.
Jokes za sauti buda hapana.
Wakapata mdem Bazoo. AZEEZAH Hashim ananguruma kama Bazoo.
Mwili tu ndo.
Walichukua sauti nono. Alichukua sauti size ya Willis Raburu. They didn't care mwili inatoshana aje ya mwenye sauti, lakini sauti ni Bazoo. Ndio ukapewa. Hujaijua? We all knew.
Hapana.
Ai, we all knew.
Guy, ulikuwa unajua?
Bado wewe ni Bazoo.
Hapana.
Sauti yako ni Bazoo.
Okay, yeah, guys.
Big girl guys, Bazoo. But congratulations on that. Now, on the other end, you are the most trendy. Ikikuja huku kwa social media, ukienda kwa social media hapa, hey, wewe ni mtrendi. Wewe watu wanakupenda kutrendisha. Alafu ukicelebrate birthday kidogo, oh, AZEEZAH ndio huyo kwa social media. Hey, AZEEZAH Hashim, celebrate. Kidogo kidogo ukifungua hivi blogs, AZEEZAH tu, AZEEZAH, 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 ka birthday, AZEEZAH, alafu siku ya birthday, hata uolewi, hata niliona hiyo huko. Ukilia hata ati unazeeka, 25 unazeeka, ati na hamnioi.
Yeah. Yeah, mi nilikuwa nataka kuolewa 23.
Ah?
Nilikuwa nisha plan 23 nimeolewa, 24 niko na mtoto wangu wa kwanza.
Sasa na saa iko 25
Na hata mimi ndo niko na utoto.
na hawakuoi.
Yeah, hawataki, sijui mbona.
Hata hauna, hakuna yeyote anakutaka, hawakuoi.
Eh? Sina. Hawantaki, I don't know.
Ni nini?
Eh?
Mbona guys?
I think wanaogopa kuulizwa asubuhi, "Good morning, babe."
Eh?
Alafu
Si nishaambia niko na sauti ya relationship. Ni relationship tu nimebakisha.
ndio imebaki.
Sauti ya relationship iko.
Eh.
Yeah. Mimi naweza kupenda mpaka usahau watu wa kwenu.
Eh.
Kupenda. Mimi nikikupenda hivi, wallahi unasahau kila kitu.
Eh. Eh. Kwa hivyo una pitch watu wakuja wakupende sasa.
Eh? Yaani nakupenda mpaka unapendeka. Do you understand me?
Eh. Mrembo kama wewe hauna. Jamani. Hata nitakuombea, Shiro.
Eh? Eh?
Lakini nitakuombea.
Utaniombea mtu ama utaniombea maombi?
Nitakuombea tu upate mtu.
Eh? Eh.
Eh, hawakuoi.
Lakini unajua juu nimeitisha sana, watu sawa wanakaa mna jokes.
Eh. For real.
Yeah.
Don't worry, you'll get someone.
Ma hi hi hey hey hi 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 ha zote.
Zimejaa kwa DM.
Hi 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 hi.
And you're hitting big in Tanzania also.
Ah, nakwambia.
Ama kuna mpenzi umepata Tanzania and then all of a sudden I'm seeing you there on Wasafi TV everywhere.
Well.
Eh?
No, hakuna nilopata.
Ama una replace Zuchu na utuambii?
Ha, mimi sina sukari.
Hmm? Si utamwambia na sauti, na sauti kama ya simba.
Ah, lakini hapo unajua tu unaenda kulia.
Simba atakusikia aseme, "Ah, namtaka yule ana sauti kama yangu."
Eh?
Mpaka uko na bass kuliko Diamond.
Guy. Sasa umenisho ni mimi ndo namkatia.
Na we ukimwongelesha ni simba amepata simba mwenzake.
I have come to terms with the fact that you do not like me.
Ah. No, I do, AZEEZAH.
No.
I do, I do. Lakini your voice just fascinates me. Because nikikupigia simu asubuhi ukuje interview, nilidhani ni budako ameshika. Ati, "Hello? Hello, AZEEZAH." Eh, Jessy, sema. Nikadhani ni budako ananiprank.
But nilisema wagwan, naitikia na wagwan.
Imagine nampigia simu ati anasema "Wagwan." Who says wagwan? Ati "Wagwan." Nikaangalia, AZEEZAH, wagwan. Halo baba AZEEZAH, ni AZEEZAH.
Sitaki game. Sitaki game.
My baby girl, I want to wish you well. Na sauti yako, I always tell people that your gift shall make room for you.
Sasa tuongee kama wanaume. Sema sasa kile ulikuwa unasema.
Yeah.
No.
Unataka kunivunja?
Address me.
Ah.
Ama nitoe makeup tubonge.
Mtu tudogo tunajua kutishia watu. Kadogo hivi ati ni nini nipige? Na ukikapiga unapiga mtoto mdogo. Oh. But your voice shall open doors for you. Ah. But AZEEZAH Hashim on Jessy Junction. Buni malize show kabla nipigwe hapa ki khaligraph.
Hata hujaniuliza kuhusu ku MC.
Sasa
Na siku hizi na MC igi. Guys, mimi ni MC by the way. Na siku hizi nimeachana concert kidogo. No, nataka concerts, but pia nataka corporate. So, I can be very intelligent. No, when I'm not bothering or donjoing.
ngoja, ngoja.
Si wewe unacheka, mimi najiuza.
Cheki, cheki, cheki wasichana wa ghetto. Ati, na vile alikuwa ako Polish, ako hivi, ako tu Kenya High. Ati we, na hujaniuliza story za MC. Hujaniuliza. Ghetto kid. Okay, sasa acha nikuulize. Sema basi vile ulikuwa unasema.
Yeah.
You are the most sought after female MC in the country. That one, no doubt. Hiyo ni Igwe. You know? Alafu you're the first one. Unaingianga stage na madancers, man.
Yeah. Raha Fest tulipiga 20 dancers, one chick. Na wote ni wanaume.
Yeah?
Yeah.
Of course walikuwa nasikia nikawa kwa na boys mwenzao around akiwaambia, "Oh yeah, tu dance hivi."
Yeah, of course. Eh. Siku hizi mpaka nimetafuta mtu anisaidie kudance ka dem. Okay, mimi ni Mswahili, huku kwingine nina dance. Lakini huku kwa kunani mezoea kudonjo, kuanguka nayo, twende down low nayo, kukaa na wanaume.
Eh. Eh.
Yo, ngoja ngoja December.
Eh. Watajua wajui.
Yo!
Eh?
The pressure will be increasing, guys, just to let you know.
Eh.
Yeah.
Na we ni DJ, nilikuwa na ukidance unarudi unaweka
Yeah.
aje MC, dancer, DJ. Is that the reason why uko a notch higher than all the female MCs?
They don't call me the media messiah for nothing.
Oh mama.
Yes.
I said what I said.
Talk, girl.
By the time I'm doing something else, you will have a lot to catch up on.
Yeah. The media Messiah.
Yeah.
You came to save the industry.
Ningine mnadai.
Alafu unajua what? The Messiah akiongea, hakuwa anaongea na soprano.
Yeah.
Anasema, I come unto thee as your Messiah. Come unto thee, O ye that labor and are heavy laden, and I will give you.
No, ni meza ya Messi, si hiyo ingine ni ya Messi.
Oh, si Mwokozi, lakini unaweza okoa.
Hapana, ni ya Messi Messiah, Messi.
Oh, Messi Messiah.
Yeah.
No, nilikuwa nataka kuambia Messiah pia anakuanga na hiyo voice yako.
Ah, hiyo ni voice tu ulikuwa unataka kusema. So guys, nakuanga corporate MC pia. Nikitaka kuwa serious naweza kuwa serious.
Uh-huh.
I can ask tough questions. Yeah, nilikuwa nafanya news anchoring. Mbona mniamini? Mnipe job ninunue gari. Yeah, nimekuja interview na Nduthi guys. I want to buy a car. A BMW X4.
Wewe!
Yeah.
Ai!
You know the vibes.
Kamtu kadogo kanataka magari kubwa.
Kwanza nataka Jeep Wrangler. Nikitoka hapo, Jeep Wrangler.
Eh.
Yaani height yangu inatoshana na height ya taya.
Unaingia. Eh.
Nikishuka ujui.
Tashikwa na polisi. We mtoto, rudisha hiyo gari ya babako.
Eh? Hata niona.
Oh. Anashindwa gari inaenda peke yake.
Eh, anioni. Can never see me coming.
Hawakuoni, hawakuoi.
Yeah. Maybe that's why they can't marry me, because they can't even see me.
Yeah, no, nobody wants to be arrested for child abuse.
Like you guys, niko serious. Nataka niache job nikuwe. You know my dream job is to become a housewife. Like housewives wa Dubai. Yeah.
So you be married by a rich man.
Of course. Yani kazi yangu a day in the life, wake up in the morning, make, alafu unajua kupika mtoto wa Kiswahili wewe, matobosha in the morning, viazi karai, mahamri nini nini.
Duh.
Yani job yangu tu ni kuamka asubuhi, kukupikia, alafu nakupigia pasi na make sure umevaa vizuri, unakaa vizuri, nikimaliza narudi kulala. Nikitoka kulala naenda kusupervise ile shop umeniekea kwenye mall yenye ainanga clients, waonangi clients wakiingia, lakini shop iko kwa mall na inakaa luxurious. It always affords to pay rent. Naenda na supervise for kama 2 hours, alafu naenda naangalia why my Swarovski necklace haijakuja, and then I go shop for a few things, go out na dada, and then nikuulize mume wangu ataka kula nini leo. By the time unafika, unataka biriani, unataka mkate wa nje, unataka nini? Yeah, you come back, you eat, and then what a life. Kukuzalia tu watoto wanakaa poa.
Guess what?
Ehe.
Dreams are valid.
Ah, wewe usikuwe hivyo. Utacheka siku moja nitaachana na hizi stories za clients. Nitaacha kugodha on stage.
Utaacha hii yote, utaacha Media Messiah. We're housewife, just like that.
Yeah.
That's your dream.
No, mbona ni suffer? No, why do we normalize suffering?
I didn't say you suffer. I meant like your career is picking so well.
Yes.
You drop it, get married, stay at home, and that's it.
Yeah. Become a wife, a beautiful wife. Yeah.
Kwa hivyo hapo umetuwekea standard.
Eh? Yes.
Kama hauna pesa,
Yeah, yani bwana amewekeza magari. Kwanza hata na delete social media. Sasa naenda live ati sijui tap tap this.
hii unapotea kabisa.
Yani mnanitafuta mnipati.
Tukitaka kuona tuone G-Wagon inapita AZEEZAH.
Eh?
Tukiona Jeep Wrangler AZEEZAH.
Yeah.
Tukiona Lamborghini AZEEZAH.
AZEEZAH.
If you're there, if you have them, kuja umuongeleshe.
Alafu nitakuwa na muentertain tu kwa nyumba. Concerts ni za nyumba.
Eh? Na?
Yeah.
Ati nini?
Concerts zile nilikuwa na godha mgodhe huko. Entertainment full blast.
Unamgodhea peke yake kwa nyumba.
Wewe imagine una marry dem mwenye anajua kupika, dem mwenye anajielewa kiakili, tunaweza tukachambua business ideas. Alafu sasa after that pia concert style. Pick who you want today. Is it Diamond or Shenseea? Mungu wangu, baraka tele.
Amka. Konjoa.
And nimemaliza.
Hakuna.
I promise.
Amka.
I promise.
Unaota. Wanaume kama wanatoka wapi?
Wako?
Aha, wati. Amka, kojoa kabla ulale mami. Ai, tinataka hata mimi nataka hivyo.
Eh? No, wewe ni mwanaume, fanya kazi.
Nikuwe house husband. Ah, mimi hata mimi nikaa hivyo.
Eh? Fanya kazi.
Amka.
Fanya kazi ndo si tu benefit.
Ex wewe. Tuko kwa show.
Eh?
Hiyo ndoto.
No.
Dreams are valid sana lakini amka.
Hata Lupita aliambiwa hivyo.
Amka. Huyo alienda kuact.
Sawa basi guys, see me on BET Hollywood E!
Unataka kuact kwa nyumba?
News. Yeah.
Hosting or being a housewife.
Whatever. Mkiamua kumtatupatia reality show ama mnadai ni host, bora tuko Hollywood bro.
The last time kulikuwa na mke nyumbani ilikuwa ni kipindi ya KBC.
Ehe.
Sasa itakuwa e-news. Godha mgodhe.
But I wish you well. I like your dream. I hope we'll still be friends. Ukidelete social media, usidelete namba yangu. Nikujange kula mahamri, viazi karai, mtindio, mkalio, mpakato, mvile.
Sitakuwa na time ya wanaume. Sitakuwa na time ya wanaume.
Oh, ni bwana.
Ko focused on my man.
On that note, on that heavy note, I want to say thank you so much, Media Messiah, housewife to be, real housewife to be.
Yeah. Auone sana ka bibi ya tajiri. Yeah. I'm in my rich wife era.
Tajiri kujia mke wako. Ako hapa kwenye Jessy Junction. Let's see you next time. AZEEZAH, thank you so much for coming for the show.
Eh?
What? Wagwan. Lakini siku unagotea bwanako, go and be hizo ndio akubali. Juu ukianza kuwagotea hivi, alafu ni demu wa ghetto, huyo tajiri atajua unaenda kumuibia.
Si zote. Hapana. Na
Hata kuoa. Tai! Anakuacha kwa nyumba na ma TV kubwa kubwa na kinyumba kikubwa.
sasa nimsalimiaje?
Unamwambia mume wangu, unampigia magoti.
No, lakini Kiswahili mi naweza. Hata mguu nitakuosha.
Bas, ufanye hizo, lakini mambo ya wagwan, sijui gota.
Eh? No, si sasa atajuaje kugodha?
Godha, godha tena. Akiona godha anajua do imeenda, wachana na hiyo. So AZEEZAH, by the way, thanks for coming for the show. I appreciate you so much. Thank you. You're such an amazing Messiah. Hata hizi story umenipigia, umenimaliza sana. Keep up with the base.
Buy food sasa. Twende.
Food. Sasa na huyu ndiye anataka bwana tajiri. Hii ugeto hii unataka iende Dubai kwa tajiri. Sheikh Zaid Al Maktoum atawezana na hii ugeto.
Hajaelewa Kiswahili.
Oh. See you next time on Jessy Junction. Make sure you subscribe, like, comment, and tell me which other guest do you want to see on Jessy Junction. So see you next time. God bless you.
Godha mgodhe.
Media Messiah. Atigo, lazima unifunze challenge moja ya godha.
Godha mgodhe. Set it.
Ati ni?
No, set it.
Seti.
Eh.
Seti.
Nigee ni chape chape, chape chape ni setie ni shande shande, shande shande. Ah, wacha mapikin mpaka lale anguka nayo twende mix down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na kam esa demauru. Lakini ni peng makutesa.
Na wewe ndio unataka kuwa bibi ya tajiri.
Si hizo namwimbia, atajuaje hizi vitu zinaendeleanga?